Pengine labda unaweza kuwa ni shabiki wa klabu ya Azam Football Club ya hapa hapa Tanzania yenye makazi yake katika jiji la Dar es Salaam. Taarifa njema ni kwamba mkurugenzi wa klabu hiyo ya Azam ameamua kujitokeza mwenyewe hadharani na kusema kwamba safari hii atafanya usajili wa uhakika kwa kuwa yeye mwenyewe ameamua kuingilia kati swala hilo. Mkurugenzi huyu wa Azam ambaye pia anatajwa kuwa ni mmiliki, Yusuf Said Bakhresa, mtoto wa Said Bakhresa ambaye tunafahamu wazi kwamba ndiye mmiliki wa makampuni ya Bakhresa, kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram amesema kwamba mashabiki zangu na mashabiki wa Azam FC, nimeamua sasa na mtafurahi sana. Baada ya saa kinashuka chuma kingine na kesho ndio balaa zaidi. Tuonane Chamazi msimu ujao. Hapa alikuwa akizungumza ama akitoa kauli hii mara baada ya kuwa amekwisha kumsainisha na picha zikawa zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii mshambuliaji Kipre Junior Emmanuel, raia wa taifa la Ghana, kwa mkataba wa miaka 3 kutoka katika klabu ya Soul FC ya Ivory Coast. Na sasa klabu ya Azam imeendelea kuwatangaza wachezaji mbalimbali ambao imeendelea kuwasajili ama kunasa saini zao, ikiwa ni katika kuhakikisha kuwa msimu ujao na wao wanakuja kiushindani zaidi, yani ile Azam FC ambayo ilikuwa ikitegemewa kuwa ndicho ambacho pengine labda huenda kikaja kutokea ama kikawa, na pengine labda kama itatokea ule ufalme wa klabu za Yanga pamoja na Simba katika kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kombe la shirikisho hapa Tanzania Azam Federation, pengine labda Azam naye anaweza kuja kuleta ushindani mkali na pengine hata kuchukua mojawapo ama hata yote ikiwezekana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Sasa una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Tupe komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.